Mwanamke, kama wewe ni mjamzito, basi kuna baadhi ya dalili ukianza kuziona, basi kuwa haraka kwenda kumuona daktari, kwa sababu ni kiashiria kibaya sana kinachoonyesha kwamba mimba yako inaweza ikaenda kuharibika au ni dalili ya mimba kuharibika. Sasa uonapo dalili yoyote kati ya hizi ninazozitaja hapa, ni moja kati ya dalili zinazoashiria mimba inaharibika. Dalili ya kwanza ni kupata damu ukeni. Unajua mwanamke unapokuwa mjamzito, kwanza mirija ya uzazi inaziba pamoja na mayai yanakuwa yanafunga, hivyo inakuwa hairuhusu damu kuweza kutoka. Unapoona umeanza kupata damu, maana yake ni kiashiria kibaya cha kwamba mimba yako weza imeanza kuharibika. Japokuwa kuna kitu tunaita implantation bleeding, ni damu ambazo mwanamke anaweza akazipata pale ambapo mimba inapokuwa inatungwa au mimba inapokuwa wiki za mwanzo za mimba kutungwa. Japokuwa hilo jambo tunasema damu hata kama zitakuwa zinatoka basi zisichukue muda mrefu sana kutoka, aidha inaweza ikawa ni siku moja, mbili ama tatu. Zaidi ya hapo, ukiona unapitiliza hizo siku, maana yake ni kiashiria kibaya sana ambacho kinaonyesha mimba yako inaenda kuharibika. Lakini dalili ya pili ni kupata maumivu ya tumbo, na hasa maumivu haya huwa yanatokea chini ya kitovu pale ambapo mimba yako inaenda kuharibika, na hasa kikubwa kwenye haya maumivu huwa yanatokea pale ambapo kizazi kinakuwa kimeshashambuliwa na aidha bakteria mbalimbali ambazo zimepelekea mimba kuharibika. Lakini jambo la tatu ni kupata majimaji au chembechembe za damu ambazo zinaweza zikawa zinatoka aidha ukivaa nguo yako ya ndani, ukija ukivua unakutana na zile chembechembe za damu au majimaji. Hali hii huwa inaashiria kuna maambukizi kwenye mfumo wako wa uzazi. Hivyo unapoanza kuona haya maumivu au unapoanza kuona hizi hali za kutoa huu uchafu pamoja na damu, ni kiashiria cha kwamba aidha ni ujauzito wako au mimba, mtoto aliye tumboni ameshaanza kushambuliwa na bakteria au maambukizi mbalimbali. Lakini jambo la mwisho ni kupata homa. Na homa hizi kwa mama mjamzito huwa ni kali sana, na homa hizi huwa inatokea pale ambapo mji wa uzazi kwa mwanamke umeanza kupata maambukizi mbalimbali ambayo yameenda kushambulia mfumo wa kizazi pamoja na mtoto aliye tumboni. Na hizi homa huwa zinatokea kwa spidi sana, huku mwanamke akiwa anakosa nguvu. Hivyo ukianza kuona kama umeanza kukosa nguvu na dalili zote za homa, basi unaweza ukamuona daktari wako kwa haraka zaidi ili kuepusha changamoto mbalimbali za mimba kuharibika. Sasa kama wewe ni mwanamke na ni mjamzito na umeanza kuona dalili zozote kati ya hizo nilizozitaja, chukua hatua mapema kwenda kumuona daktari wako ili kuepusha changamoto ya mimba kuharibika. Lakini pia kama wewe ni mwanamke umekuwa ukisumbuka na changamoto za mimba kuharibika mara kwa mara au kutokuwa na uwezo wa kubeba ujauzito, unaweza ukachukua namba yangu hapo kwenye bio, au kuna wengine wanashindwa kuelewa maana ya bio, ni profile hapo. Unaweza ukachukua namba yangu kwenye profile hapo ukanipigia moja kwa moja, au kwa leo nitataja namba yangu ambayo ni 07 11 77 53 36. Lakini kwa mtu uliye nje ya nchi ya Tanzania unaweza ukaanza na plus 255 7 11 53 36 ukanipigia moja kwa moja au ukanitafuta kwa njia ya WhatsApp nikakushauri njia nzuri za kuepushana na mimba kuharibika au kupata mimba kwa wakati unaotarajia.